Moja.
How many people are together?
Sema Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Watu wanaomtegemea Yesu ni watu salama, ni watu ambao hawakatishi tamaa, ni watu ambao wanasimama imara sana.
All those who have there are people who stand firm.
Kwa hiyo hata ukiwasukuma hauwezi ukawaangusha.
So even if you push them, you will not be able to make them fall.
Mwimbaji mmoja akasema, ninayemwegemea hata mkinisukuma atanifanya nini?
And the singer said, the one I lean on, even if you push me.
Kuna mtu anayemwegemea hawezi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwimbaji mwingine akasema, anapodunda kwa Yesu, yeye ukimsukuma wala anapojitupa nyuma yake kuna nini?
Another singer said, when I jump to God, when I fall to Christ, you know that behind me there's someone.
Kuna mtu. Haleluya! Ina maana tegemeo lake yeye ni yule ambaye leo tunamzungumzia, ambaye ni jiwe kuu la pembeni. Amen.
And we all depend on the rock that you have rejected.
Ambalo wewe umelikataa, ambao wewe umelikataa, ambao yule amelikataa, ambao mwingine amelikataa, akajikita kwenye mambo ya unafiki, akajikita kwenye mambo ya uchawi, akajikita kwenye mambo ya uzinzi, akajikita kwenye mambo ya kusengenyana, akakataa jiwe lililo kuu.
The rock that you have rejected. The rock that Judas rejected. The rock that someone else rejected. And he saw he was fake. And he saw he was a witch. And he went into lust and rejected the most important rock.
Hivi ambao ni maprofessional au tunaita wa pro
And now there are professionals.
wa kusengenyana ni watu ambao wanaingia makanisani, si ndio? Au nadanganya? Ambao ni mapro wa kuweka vikao kwa ajili ya wengine ni watu ambao wanaingia makanisani.
The professionals of speaking bad things over others and inside the church.
Tena hao utakuta ni watu ambao ndio wana wale ambao tunasema fulani
And those are the ones who have big names.
fulani tena najua hata wewe unajua kwa kanisa.
These are the people who always are filled with the Holy Spirit and speak in tongues.
Baada ya kutoka ndani ya kanisa huko nje sasa ana kajina kingine, na ako kajina wamemwekea na pro mbele, nani ni mchawi pro,
But after they leave the church, they have a different name. And that name before it has the pro. Is a pro-witch, is a pro-fornicator.
ni mzinzi pro, na wengine hata Max washawekea.
And other names.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Simoni Petro alipokutana na Yesu kwa mara ya kwanza
When Simon Peter
katika kitabu cha Yohana Mtakatifu,
and John
Yohana Mtakatifu 1:41,
1,
tunaambiwa kwamba Andrea alienda kumtafuta Simoni
we're told that Andrew went to look for Simon.
na akamwambia,
And he told him,
tumemwona Masihi.
we have seen the Messiah.
Ndipo Andrea akampeleka Simoni kukutana na Yesu.
And Andrea took Simon to see Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na baada ya Simoni kukutana na Yesu alipewa jina lingine.
After Simon met with Jesus, he was given another name.
Unajua alipewa jina gani?
What name was he given? Do you know?
Unajua alipewa jina gani?
Do you know what name he was given?
Alipewa jina la Kefa.
He was given the name Kepha.
Kefa linamaanisha nini?
What does Kepha mean?
Kefa inamaanisha mwamba.
It means fortress.
Hiyo ni kwa lugha ya Kiaramu. Kefa maana yake mwamba. Haleluya. Hivi wangapi wanafahamu Kefa kwa jina lingine?
Kepha means.
Hello? Sitaki wachungaji wanijibu. Wangapi wanafahamu Kefa kwa jina lingine?
Does anyone else know that name by a different name?
Huyu mwamba ambaye anaitwa hapo mwamba.
This fortress.
Huko nani anajibu? Aha. Eti Petro. Kuna mwingine anajibu tofauti na hiyo. Haleluya. Petro akaitwa mwamba.
Cephas, or Peter. He was called Rock.
Yesu huyo alikuwa anaitwa Simoni. Yesu akampa jina la Kefa, likimaanisha kwamba mwamba.
Jesus gave him the name of Cephas, which meant rock.
Na hiyo ilikuwa ni kwa lugha ya Kiaramu. Ukienda kwa lugha ya Kigiriki maana yake ni jiwe.
That was the Aramaic name, and it meant rock.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana jiwe aliitwa nani? Petro. Kwa sababu
So the rock was Peter, because
Yesu aliona kitu ndani ya Petro.
Jesus saw something within Peter.
Akasema, kwako wewe Petro, Nitalijenga kanisa langu.
And he said to Peter, I will build my church.
Bwana Yesu asifiwe sana. Petro mwamba, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu somo hili bado tuna vipengele vingi vya kumalizia, si ndio?
Because we have many points to touch on, I want to tell you something.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hauwezi
You cannot
ukawa imara,
be firm.
hauwezi ukawa imara ikiwa wewe sio Simoni.
You cannot be firm if you are not Simon.
Wangapi wanaelewa neno Simoni? Maana ya neno Simoni ni nini?
How many people understand what I mean by Simon?
Kuna mtumishi mmoja anajua maana ya neno Simoni.
Is there anyone who knows what I mean by Simon?
Simoni maana yake ni mtete.
Simon means dirt.
Mtete ni mmea fulani hivi.
Never mind.
Mtete ni mmea fulani hivi ambao unapatikana karibu na bahari, na maana kando ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ambao una sifa ni zifuatazo. Na ndio nataka na wewe kabla tujaingia kwenye kipindi kingine cha jioni uende na kujitambua kwamba wewe ni Simoni au wewe
Before we go into another, I want you to understand if you are Simon or if you are a rock fit to be thrown away.
ni jiwe la kutupwa. Mtete una sifa zifuatazo: mmea usiokuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmea usiokuwa na nguvu. Nataka uelewe kwa nini Yesu alibadilisha jina la Petro.
Something that wasn't firm.
Amen. Nifuate vizuri. Usishangae na wewe jina lako likabadilishwa.
Don't be shocked when your name is changed.
Kuna watu tunapea watoto majina ambayo hatujui maana yake.
There's people who give children names without even
Unatoa jina tu kwa sababu ni kutoa jina, lile jina la mwicho la shigo.
give them name just because it was a relative name.
Be careful.
Be careful.
Kuna majina mnayaweka kwa watoto kumbe yana malaana ndani yake.
I There's names that you give our children that have curses with them.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakwenda kupanga mtoto mateso. Halo. Mateso utanisamehe. Okay. Mmea usiokuwa na nguvu, ina maana usiokuwa imara.
It doesn't have, it's not firm.
Simoni, sifa yake nyingine ya pili ni sawa, ninasema mmea unaokungama na upepo. Hello. Mmea unaokungama na upepo. Ina maana mmea ambao upepo ukija tu unafanya nini? Unaenda hivi.
Something that is not firm and will be easily pushed down by wind.
Bwana Yesu asifiwe sana. Simoni, wa Simoni mpo?
Are the Simons?
Haya, namalizia nasema hivi. Ni mmea ulio rahisi kuvunjika.
It is something that is easily broken.
Petro alibadilishwa jina na kuitwa mwamba. Natamani na wewe leo, kama ulikuwa ni mmea ambao ulikuwa ni urahisi sana kuvunjika, kama ulikuwa ni mmea ambao ulikuwa unalinganishwa na upepo, kama ulikuwa ni mmea ambao hauna nguvu, naomba leo ubadilishe jina, uitwe jiwe, uitwe mwamba.
Peter was named to rock. So I ask you today, if you were someone who is very easy to break, someone very easy to fall down by wind, someone who is not firm, your name has to change and you have to be called rock.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usibakilie kuitwa Simoni, usibakilie kuitwa mtete.
Do not continue to be called Simon. Do not continue to be called someone weak.
Wakina mtete ndo hawa tunawaita wachawi. Mchawi ni mtu rahisi sana kuanguka.
The weak are what we call witches.
Mzinzi ni mtu rahisi sana kuanguka, hata kama anafanya mambo ya aina gani.
Fornicators are someone that are really weak. Because no matter what they do,
Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu anayesema, anayenena kwa lugha au anayemwona ananena kwa lugha ndio mtakatifu.
praise Jesus. It's not everybody who speaks in tongues that is holy.
Wengine ni wachawi, wengine ni wazinzi, wengine wote hao tunawaita ni mtete.
Others are witches. Others are fornicators. All those, praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sitaki leo au ibada ya jioni tuingie na mitete.
I don't want today or tomorrow
Sitaki ibada la jioni tuingie na mitete.
to be with the minion.
Nataka tutoke hapa kwenye ibada la asubuhi, tutakapoingia kwenye ibada la jioni tuingie na wakina mwamba, tuingie na mawe yaliyo imara.
I want us to leave this place today. And when we go into the next service, that we go in with rocks, that we go in with firm foundation, that we go in fortresses,
Bwana Yesu asifiwe sana. Ili isitupatie shughuli nyingine ya kuanza tena kuchonga, isitupatie shughuli nyingine ya kuanza kutengeneza.
so that we don't have the work to fix, so that we can continue with other things.
Kwenye ibada la jioni tuendelee na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka watengenezwe mchana wa leo ili jioni tuingie na miamba?
Praise Jesus. Who wants to be fixed today? So that later on we can be, so that later on we can go on.
Nataka jioni tuingie na mawe yaliyo imara. Nataka jioni tuingie na miamba.
But later on, I don't have the opportunity to speak about fortress.
Usijisikie aibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mimi Karibia hapa tutengeneze.
To come here.
Usisikie aibu. Usio kwamba ukipita hapa ndio watasema wewe ni mchawi.
Do not be afraid. Do not be shy.
Hapana. Kuna tatizo lingine ambalo liko ndani yako linakufanya wewe kuonekana uko mmea dhaifu.
If there is something inside of you telling you that you need to be,
Sio kwamba ukipita hapa utaonekana kwamba wewe ni mzinzi. No.
something inside of you telling you that you need to come to the front,
Kuna tatizo lingine ambalo liko ndani yako ambalo linaweza kukusababisha wewe usigeuzwe jina kuitwa mwamba.
something that is stopping you from being called a rock.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Usisikie haya.
Do not be shy.
Usisikie haya.
Do not be shy.
Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo.
Stand up wherever you are. Stand up wherever you are.
Simama mahali ulipo. Ni muda mwafaka mzuri ambao ungeweza kusimama, ambao ungeweza kusogea hapa ili Bwana akatengeneze, ili jioni tutakaporudi mahali hapa, urudi wewe ni mwamba, urudi wewe ni jiwe.
Stand up wherever you are. It is time now. It is time now to stand up. To stand up so that God could, so that in the afternoon when you come back, you come back and you are a rock.
Bwana Yesu asifiwe sana.
You come back and you are a rock. You are a fortress.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ja katika safari.
Tatembea
Yaani kuna wengine wako wanasubiri nione fulani anapita. Wewe usisubiri fulani apite.
oniongoze safari mbele unichunge
Yaani nyanyuka mahali ulipo, kwa roho yako safi, pita mahali hapa, njoo utengeneze, ili jioni turudi tukiwa na watu ambao ni miamba tu.
ni mwambi
Nataka jioni nizungumze na miamba tu. Nataka jioni nizungumze na mawe. Nataka jioni nizungumze na mawe. Sitaki jioni tena nizungumze na mtete. Sitaki jioni nizungumze na mtete.